Difficult for us, really difficult, because you say they change the coach, and we don't know. They didn't play a game with the new coach, so we don't know if they change something or not. So it will be really, really difficult for us. You are going to discover that in the pitch. So we have to stay ourselves to play, to defend like you used to do, and to attack like you used to do, and to adapt also during the game. You have to be more clever than we used to do, because we didn't know this team. I think he can change all the players. Yanga had very good, very, very good players, top players. Some players who can play in each team, any team in Africa. So I think I already said Yanga have very, very good players. I can say when you have Aziz Ki, Zouzoua, Prince Dube, Maxi Nzengeli, it's more easy for you to score goals. You say they score a lot of goals because they have good players. So you have to be clever to play against this kind of player, and this kind of players. And the challenge, it will be maybe tomorrow not concede a goal against this kind of players. I think you see our gameplay here during CECAFA. You see our gameplay here, and I already say that they change coach, and we don't know how they are going to play. So the best way is to stay ourselves. So you are going to play like we know. We are going to stay ourselves. When you have the ball, we are going to attack. When we don't have the ball, we are going to defend. And tomorrow we are not going to the pitch only to see Yanga play. You are going to play also our chance. I already tell you that we are competitors. So when you are a competitor, you want to play this kind of game. And the difference with the competitor and a player like that is the result. So we are here also for the result. It will be important because we have 6 games to play, and if you watch in this group, I think everybody can have his chance to go to quarterfinal. So each game will be difficult for everybody. It will be difficult for us, and we want it. If it's be difficult for us, we want also that it will be also difficult.
Mechi ya Yanga tumeiandaa vizuri. Tunajua kama tunakutanana na moja kati ya timu kubwa kwenye group letu. Tena tunajua kama tunakutana na moja kati ya timu kubwa Tanzania inafanya vizuri Tanzania. Nawaza mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri na itakuwa good test kwetu. Tunajua kama mechi zilizopita zamani tumecheza na Yanga, lakini wamebadilisha kama timu nzima, na sisi pia tumebadilisha timu, lakini tunajua itakuwa ngumu kwetu kidogo sababu Yanga wametoka kubadilisha kocha. Sasa hatujui kama wanaweza wakaanza mechi aje, hatujui kama wanataki aje, hatujui kama wamebadilika wapi, lakini tunawaza tukishafika kwenye uwanja tunaweza tukajua wapi tunaweza tukapitia ama waje tunaweza tukadefend. Asante sana kwa swali. Nawaza kwa kuwa tume encaisse magoli ni funzo nzuri kwetu sana. Hivi tunajua kwamba hatupashi kuchukua magoli na tutajikaza kwa mechi ya kesho. Sababu tunajua Yanga wana attack nzuri kwa kila muda wanaweza wakafunga goli. Sasa tutajikaza na sisi kwa kudefend na tutajikaza kwa raundi hii, tujikaze tuwe na defense nzuri kuliko ipite hiyo iliyopita mwaka jana, sababu huu ni msimu mpya. Nawaza Ile imetupa funzo sana kubwa kwa magoli ambayo tuliyachukua, na tumeongea na wachezaji wenzetu na mwalimu. Nawaza kwa mechi ya kesho hatutoruhusu goli liingie.